Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Nataka niseme hivi ya kwamba watu wengi wamesahau ya kwamba kuna mtu Mungu alitumia ndio maisha yako iweze kuendelea. Hiyo gari uko nayo, kuna mtu amefanya upate. Kuna mtu amefanya upate hiyo nyumba. Kuna mtu amefanya biashara yako inuke. Kuna mtu amefanya kisiasa uendelee. Kuna mtu amefanya wewe pastor hiyo kanisa inuke. Lakini watu wengi wamesahau. Lakini wakati jambo linakuja linakuwa baya, ndio unakumbuka kuna mtu alisimama na wewe. Ni vyema kukumbuka, ni vyema kukumbuka ya kwamba kuna mtu alisimama na wewe wakati ulihitaji msaada, wakati haukuwa na mtoto, wakati ulikuwa mgonjwa, wakati ulikuwa na kilio, wakati ulikuwa umefika mwisho. Kuna mtu alisimama kwa pego na akasimama na wewe na ushindi ukapatikana. Nataka niongee ya kwamba kwa sababu watu wengi wamesahau ya kwamba wakati mambo imekuwa mazuri, kuna mtu alisimama na yeye na akamsaidia na maisha ikabadilika. Na huyo mtu hata wakati mwingine ukimpita, hata ukimuona, hata unapokutana naye hauwezi ukamkumbuka, lakini vyema kukumbuka ule mtu alikusaidia, kwa sababu Laban alikuja kujua ni kubaya wakati Yakobo aliondoka. Nataka nilete ujumbe.